Dalili zinazoonyesha kwamba una mayai mengi kupita kiasi kwako wewe mwanamke. Kitu chochote kinapozidi kupita kiasi huwa kina athari, na ndio maana kwamba mwanamke unapopata viashiria hivi, basi huwa tunashauri aidha, moja, huwa inashauriwa mwanamke kuweza kubeba mimba ili kupunguza kiwango cha mayai pia, ama unaweza ukaonana na mtaalamu wa afya ili aweze kusaidia. Dalili ya kwanza ni unapopata sana maumivu chini ya kitovu upande mmoja. Aidha, haya maumivu yanaweza yakawa ni ya kujirudia rudia kila mara na yamekuwa yakikusumbua kila muda. Lakini jambo la pili ni kuwa na mzunguko mrefu kupita kiasi. Unakuta kuna yule mtu ambaye anakuwa na mzunguko wa uzazi wa zaidi hata ya siku 35. Hiyo sio kiashiria kizuri na ni dalili ya kwamba una mayai mengi. Lakini kuna dalili nyingine ya hedhi isiyotabirika, na especially dalili hii huwa inaendana na aidha mtu anapata hedhi nzito kupita kiasi au hedhi nyepesi kama maji. Lakini kuna dalili nyingine ambayo ni ya kwamba unakuwa unapata changamoto ya uzito kupita kiasi na au kugoma kupungua uzito. Unakuta mtu unafanya mazoezi lakini bado unaona uzito unaongezeka kuliko kawaida yake. Hiyo pia huwa inaashiria ya kwamba una mayai mengi kupita kiasi. Lakini kuna yule mtu ambaye pia anapata hamu ya tendo la ndoa kuliko kawaida. Yaani unakuta katoka kumaliza tendo sasa hivi, kakaa masaa mawili tu ameanza tena kupata hamu ya tendo la ndoa. Yaani inakuwa kama hajawahi au hajafanya chochote. Hiyo ni kiashiria ambacho una mayai mengi kuliko kawaida. Dalili nyingine ni kupata changamoto ya uvimbe wa mara kwa mara. Yaani unakuta unakwenda kujitibia hospitali, lakini ukikaa baada ya muda unaenda kupima tena unaambiwa na changamoto ya uvimbe. Kwa hivyo kama wewe mwanamke unapata hizi dalili, ni kiashiria cha kwamba una mayai mengi kuliko kawaida yake, na ndio maana huwa inashauriwa mambo makubwa mawili. Kama unapata changamoto ya kuwa na mayai mengi kwenye mfumo wa uzazi, ni aidha uweze kubeba ujauzito ili uweze kujifungua na kupunguza kiwango cha mayai, ama pili, unaweza ukaonana na mtaalamu yeyote wa afya akakushauri njia nzuri za kuweza kuepukana na hiyo changamoto ili isije kukuathiri kwenye mfumo wako wa uzazi.